Mbele yenu hapa leo nakuletea nyumba ambayo inauzwa, ipo Kigamboni, Mikwambe Funcity, kilomita 3 kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa. Hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni self, ina sitting room kubwa kabisa na dining room. Nyumba kama unavyoiona na public toilet pamoja na jiko. Hii ni nyumba ya tatu kutoka barabara ya mtaa. Umeona eh? Barabara mtaa ile pale kwenye ile nguzo pale. Pale ndo barabara mtaa ilipo. Kisha unaingia hapa, unakuja katika hii nyumba. Umeona eh? Nyumba yetu ndio hii hapa, imejengwa kwa uimara kabisa na imepauliwa kisasa, lakini pia imeshapigwa plasta na umeme pia haupo mbali. Unaona eh? Ni nguzo moja tu unaingiza umeme katika hii nyumba. Bei ya hii nyumba milioni 25, mazungumzo yapo. Ukubwa wa eneo ni square mita 400, mauziano ni serikali ya mtaa. Nyumba kama unavyoiona, nyumba kisasa kabisa, shimo la choo tayari na nyumba imefanyiwa urasimishaji. Jiwe la urasimishaji hili hapa, umeona eh? Karo la choo hilo hapo inatizama barabara ya mtaa, ambayo barabara mtaa ni hii hapa alikosimama yule mtu pale. Nyumba yetu upande wa nyuma ni hii, inaenda mpaka kwenye ukuta kule, na hii nyumba tayari upande mmoja ina fence. Umeona eh? Bei milioni 25, kilomita 3 kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa. Na hapa ndio mazingira yake ya nyuma. Unaweza ukapiga fence unapiga na gari unaegesha. Unaweza kuegesha kama gari kama mbili hivi. Umeona eh? Nyumba nzuri kama unavyoiona inafika tena mitaa hii hapa. Jiwe hili hapa la urasimishaji tena jingine. Nyumba yetu upande wa mbele kama unavyoiona imebakiza marekebisho madogo. Bei milioni 25. Na mazungumzo pia yapo. Nyumba tayari kama unavyoiona ndani imeshapigwa plasta ndani, imepigwa plasta nje, umeona eh? Plasta ndani tayari. Umeona plasta hiyo eh? Ndani tayari. Na nje pia plasta tayari ishapigwa. Kwa hiyo bado kupiga bandering na kufunga gypsum na kuweka tiles na aluminium. Unaingia. Unaweza ukaingia bila kupiga rangi, rangi utamalizia baadaye. Umeona? Na eneo la kuegesha gari ni hili hapa. Umeona eh? Eneo lake la kuegesha gari ni hili hapa nilipo hapa. Kwa hiyo unapotokea huku ambako ni barabara ya mtaa iko pale kwenye nguzo, unashuka, hii yote ni barabara. Ule mnazi pale unaona huu mnazi huo utaondolewa, utakuja mpaka hapa. Hapa ndipo ndiko simama, utaweka geti lako hapa na kisha gari zako utaziingiza mitaa hiyo hapo. Na nyumba ndo hii hapa. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.